Anatii. Sasa hiyo imsumbui. Huyo ndio Mkristo wa kweli. Sheria ipo, lakini kwa sababu anatii. Sasa swali, mwalimu wangu, huyu jamaa anaenda na 100, si atasimamishwa?
Naam. Kabisa.
Askari anamwambia weka gari umevunja nini?
Kando. Sheria.
Inasema 8, naye anaenda na ngapi?
Kilometers per hour. Na 100.
Si atapelekwa kotini?
Naam.
Aya, jaji atamsomea mashtaka, si ndio?
Naam.
Aseme Samuel Kimani, dereva wa lori ama Probox, umeshtakiwa chini ya sheria nambari fulani fulani.
Fulani.
Mbona anashtakiwa chini ya hiyo sheria?
Maana alivunja.
Kwa hivyo yule ako chini ya sheria ni yule anatii ama ni mvunjaji?
Ni mvujaji.
Haya, sasa hapo kotini jaji anasema hivi, wewe tumekutoza faini ya milioni 5. Ati milioni ngapi?
5.
Sasa kama wako na hizo pesa.
Hapana.
Sasa kunatokea na mzungu pale anasema mimi nitalii.
Nitalipa.
Hiyo inaitwa neema. Neema imekuja kumsaidia, kumfanyeje? Kumlipia ili aende bu.
Naam. Bure.
Sasa nikuulize, Kimani akitoka kotini, si neema imemsaidia?
Kabisa.
Ataenda barabarani tena aende na 100 ama atarudi 70?
Atarudi 70.
Atatii ama atavunja?
Atatii.
Hiyo ndio mambo ya neema na sheria. Ni rahisi hivyo. Mkristo hawezi kuvunja. Sijui umenielewa mpaka hapo.
Ngoja kidogo mwalimu.
Umeelewa mpaka hapo eh?
Nimeelewa, lakini sikia.
Hivyo ndio neema na sheria ipo tu in real.
Danieli 9:11 nasema Israeli wote wameihalifu sheria yako kwa kugeuka upande, wasisikilize sauti yako. Basi kwa hiyo laana imemwagika juu yetu, na uwapo ule ulioandikwa katika sheria ya Musa mtumishi wa Mungu, kwa sababu tumetenda dhambi, naye amethibitisha maneno yake aliyoyanena juu yetu na juu ya waamuzi wetu. That's why tukikuja kitabu cha Romans chapter 3 verse 23 nasema watu wote wametenda dhambi kwa kupungukiwa na utukufu wa Mungu, lakini kwa neema ya Mungu, Mungu akamtoa mwanao wa pekee. Kwa sababu tukiendelea kuifuata
Mwanawe pekee. Ngoja, unajua wewe unahubiri.
sawa.
Kama ungetaka nafasi tungekupatia eh? Hapo hiyo kiti ni ya maswali eh?
Sawa.
Sasa Yesu alikuja kufanya nini?
Kutukomboa kutokana chini ya laana, kwa sababu zote dunia nzima
Laana imeleta nini?
laana imeleta dhambi imeleta laana.
Haya, dhambi ni nini?
Si ni kuvunja sheria za Mungu.
Kwa hivyo Yesu anatutoa tutoke katika uvunjaji wa sheria.
Tulifunja sheria kitambo.
Yaani anatutoa hapo, anatuweka kwa neema ili tutii. Unakataa?
Si ndio tutii kwa sababu tulishafunja kitambo.
Sasa neema inatusaidia kutii, si ndio? Sasa wewe kama Mkristo na mimi kama Mkristo, neema ya Yesu inafaa kunisaidia kutii ama kuvunja?
Kutii.
Asante. Si ndio tunaongea hapa? Haya, mpatie kidogo tu.
Sasa kidogo mwalimu.
Anataka kuona mahali uelewi. Hebu nisaidie hiyo 14:12 Ufunuo. Rudia tena.
Hapa ndipo penye subira ya watakatifu
Hawa ni wale wamekubali neema. Twende.
hawazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu.
Na nini? Hiyo imani ya Yesu ndio imeleta neema. Kwa hiyo neema inawasaidia kushika zile amri. Iko hivyo.
Nauliza mwalimu, mimi nimefungwa gerezani, sivyo?
Naam. Naam.
Na wewe umenionea huruma. Nimepigwa fine ya wewe ukuje unilipie.
Fine. Mimi nakulipia. Neema.
Tena nitarudi tena niende nilipie hiyo makosa tena.
Huwezi kulipia.
Na sasa sisi kama tunashika sheria tena zile za
Makosa si sheria. Nikikulipia fine, si wewe utaenda?
si nitaenda.
Utaenda kuiba.
Niko huru ya hapana.
Utaenda kuiba.
Hapana.
Si mimi nimeleta neema ili usiibe tena. Si ndio tunaongea kuhusu?
Na sasa hapa Biblia inasema Wagalatia 3:10.
Haya, uliza ya mwisho. Haya, mpatia msomaji yako hapo. Neema ituondoe kwa amri za Mungu. Haraka haraka nifundishe Ufunuo 17.
Inasema hivi, Galatia 3:10, kwa maana wale wote walio na matendo ya sheria wako chini ya laana.
Haya, twende. Twende. Wafanyeje? Haya, mpe. Ama imeisha? Swali ni gani? Uliza tu swali.
Wale wote walio chini ya sheria wako chini ya sheria matendo.
Wewe unaweka vibaya, hiyo ndio shida.
Kwa maana wale wote walio na matendo ya sheria wako chini ya laana.
Iko. Kabisa.
Sasa sisi bado tuko chini ya sheria za kitambo na Yesu ashatulipia.
Nikuulize, kuwa chini ya sheria maana yake nini? Let us define terms biblically.
Haya
Kuwa chini ya sheria maana yake nini?
ni kwamba sisi tuna katika amri 10 za Mungu, kama vile sasa nyinyi
Si unaona wewe umekosea.
umesimamia sabato peke yake.
Nikuulize wewe. Wewe wacha bwana.
Kwa sababu unaweza simamia
Sikiliza, sikiliza. Si lazima uelewe sasa. Nimekuuliza swali, kuwa chini ya sheria maana yake nini? Toa andiko, mimi nitatoa.
kuwa chini ya sheria unashika moja unaacha zingine.
Maana yake nini? Haya, toa andiko inaelezea hiyo kitu umesema.
Sawa, ndio hiyo, acha nitoe.
Chini ya sheria maana yake mvunjaji wa sheria. Ndio unaona ukienda kotini unaambiwa umeshtakiwa chini ya sheria fulani, maana umeivunja. Kuwa chini ya sheria. Yesu ametutoa hapo, ametuweka chini ya neema, ndio tutii. Hivyo tu.
Sasa Yesu alipokuwa kwa msalaba alisema yote yamekwisha na pasi.
Aya, nini ilikuwa imeisha?
Ni nini iliisha hapo ndio nataka nikuulize.
Wewe ndio umetoa andiko.
Sio mambo ya kusema sasa tuandame sabato na katika amri 10 tu, sasa nyinyi mmesimamia sabato.
Sasa hizo vitu unasema unatoa wapi? Hiyo vitu unasema unatoa wapi?
Okay, wacha tutoke kwa
Tutoki hapo, hao watu wanatusikiliza.
Okay, hatutoki hapo.
Wewe umesema Yesu, hebu mpatie mic.
Iko katika ya
Msomaji, chukua mic. Nisaidie Isaya 42 mstari wake ni 21. Watu wa makanisa za Sunday. Sasa nyinyi mmechanganyikiwa na mambo ya Paulo kiasi hiki. Soma Isaya 42:21 Biblia.
Inasema hivi, inasema Bwana akapendezwa kwa ajili ya haki yake kuitukuza sheria na kuiadhimisha.
Twende. Alafu nifundishe, twende. Kwa ajili afanye nini? Na kufanyeje? Yesu anakuja kuleta haki yake, alipendezwa. Na hawezi kuacha kutukuza sheria yake, hawezi. Na ndio naona ukienda Yohana wa kwanza, soma hiyo alafu mpatie mic. Yohana wa kwanza sura yake ni ya 2, aya yake ni ya 4. Unaona huyu mama na kichwa yake iko wapi? Wewe wekeni kichwa huyu mama ionekane vizuri. Watumishi, weka huyu kichwa, nataka kufundisha.
Waraka wa kwanza wa Yohana 2:4 inasema, yeye asemaye nimemjua wala hazishiki amri zake ni mwongo, kweli haimo ndani yake.
2:4. Twende. Yeye asemaye anamjua Yesu. Maliza. Wala kwa mic. Usikie ile andiko.
Nisikia.
Unajua maandiko ya Paulo yanakukanganya wewe. Yohana anasema yeye asemaye nimemjua wala hazishiki. Hiyo mic inafanya.
Amri zake nasikia.
Kwa nini uongei kwa sauti? Msomaji, chukua mic. Rudia andiko.
Inasema hivi, inasema yeye asemaye nimemjua hazishiki amri zake ni mwongo, kweli haimo ndani yake.
Inasemaje? Wala maliza wala kwa mic.
Sasa mwalimu,
Kidogo tu, unajua maandishi ya Paulo yanakukanganya wewe, neema na sheria. Sasa hilo andiko linasema ukisema unamjua na usishiki amri zake, wewe ni muongo, sawa? Sasa wewe unamjua, unazishika amri zake
nishike hizo amri mbili zenye Yesu alisema, penda Mungu wako na upende jirani yako.
mbili gani na gani? Patie kwanza tusome hapo. Mathayo 22:37.
Inasema hivi,
Hata mimi nilipokuwa makanisa ya Sunday nilikuwa nadhania amri ni mbili. Yesu hakuleta kitu kipya, alikuwa ananukuu agano la kale. Nitakuonyesha saa hii. Soma usikie.
akamwambia mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote.
Nini? Na ndio hii
Hii ndiyo amri iliyo kuu, tena ni ya kwanza.
na maliza
Na ya pili yafanana nayo, nayo ni hii, mpende jirani yako nafsi yako.
gani gani? Kama ati amri ngapi hizo?
2.
Unajua ni kwa nini ni mbili? Unajua ni mbili tu. Patie mic. Unajua ni kwa nini ni mbili?
Si aliweke kama mbili hapo.
Kwani Musa aliposhuka mlimani mbao zilikuwa ngapi? Sema mbili. Aya, mpatie asome basi kama uko sure.
Okay, zilikuwa mbili mwalimu.
Haya, mbao ya kwanza, amri ya kwanza inasemaje? Usiwe na Mungu mwingine.
Ila mimi Mungu peke yake.
Amri ya pili, usichonge sanamu. Ya tatu, ya pili, ya tatu, usilitaje jina la Bwana Mungu wako. Ya nne, ikumbuke siku ya Sabato itakaa. Hizo amri nne, ukivunja yote, kuna serikali, kuna askari atakushika. Ukichonga sanamu, kuna askari atakushika. Ukivunja Sabato, utashikwa na chifu. Hizo amri nne ziko kwa mbao ya kwanza, zinaonyesha unampenda nani? Sema Mungu. Sema Mungu. Haya, tuanze amri ya tano. Ukipiga baba yako saa hii, si chifu atakuja. Amri ya sita, ukiua, si utakujiwa. Ya saba, ukizini, si watu watakufumania. Ya nane, ukiiba, si utakamatwa. Ya tisa, ukipenda mali ya jirani yako, si utaiba, unaweza shtakiwa, si ndio? Ya 10, usishuhudie uo. Ya tisa hiyo, ya 10 usitamani, si ndio? Hizo amri tano zinakuonyesha unampenda nani? Jirani. Yesu hakuleta amri mbili, alikuwa anaonyesha zile mbao mbili tu.
Sawa, kwenye nilikuwa nasema
Si ati sawa, umeona ukweli.
Yakobo 2:10.
Ngoja kabla tujaenda Yakobo, umeona ukweli.
Umeona?
Asante, twende Yakobo sasa.
Yakobo 2:10 nasema,
Kuna msomaji, usimnyang'anye kazi. Huyo ndio msomaji wetu. Huyo ako na mshahara ya kusoma.
Inasema hivi,
Haraka tuingie kwa somo. Weka kichwa huyu mama. Oh, sawa. Bado ionekani mzee. Mwalimu Dasha kuna mambo aligusagusa hapa, lakini leo ndio leo. Haya, soma.
maana mtu awaye yote atakayeshika sheria yote ila akajikwaa katika neno moja amekosa juu ya yote.
Akifanyeje? Amri 10. Akatae moja. Mpe maiki. Sasa hiyo umetoa ya nini?
nilikuwa nasema ukishika moja kati ya hizo 10.
Si moja, wacha kupindua maandiko.
Maana mtu awaye yote atakayeshika sheria yote ila akajikwaa kwa neno moja amekosa juu ya yote.
Ila akatae moja. Mfano, kati ya hizi amri 10 wewe umekataa gani? Mbona unarudisha? Si unaona hiyo andiko inakupiga wewe. Kwanza hiyo andiko inapiga watu wa Sunday. Wameshika zote, usiibe, Sabato wamekataa. Bado hiyo imewagonga. Unaona? Kwa hiyo tunasema hivi katika Biblia. Biblia inazungumzia system ambayo ilikuja kudanganya watu. Katika soma Isaya 24 mstari wake ni 20. Kaa kwa hiyo kiti. Hiyo kiti ni ya maswali. Usijali kama kuna mtu ana swali. Angalia watu wa Mungu. Tunasoma kitabu cha Isaya 24 mstari wake ni 20. Soma usikie.
Inasema hivi 24:20 inasema,
Twende. Na kesho tunaweka projector hii, tutapiga piga mpango kesho. Soma hiyo.
dunia inalewalewa kama mlevi,
Na hii mabarabara tunajenga tena inalewa. Na mimi naona tumeweka mpaka express highway. Tunaambiwa mambo iko sawa. Tena dunia inalewa kama mlevi. Ati Isaya anasema dunia inalewalewa kama na hii matatu zote bado inalewa.
mlevi,
Na hii magorofa. Dunia inalewalewa kama mlevi. Twende.
nayo inawayawaya kama machela,
Maandiko yanasema dunia inawayawaya kama machela. Twende.
na mzigo wa dhambi zake utailemea, itaanguka wala haitainuka tena, itaanguka wala haitainuka tena.
Nayo ati dunia itafanyeje? Wacha nikuambie, Biblia inasema dunia itaanguka na haitainuka tena, maana maandiko yanasema kuna mambo yaliyoingia duniani. Na ndio naona katika Biblia manabii wote waliotangulia wameandika mambo yatakayokuja kuipata dunia, hasa kipindi cha mwisho. Kutoka wakati Lucifer alipoasi, Mungu akasema kuna ujumbe unafaa kuhubiriwa kwa wale wanaokaa duniani. Maandiko akasema dunia itaangamizwa. Kwa nini? Soma mstari wake ni wa ngapi? Umesoma mstari wake ni wa 20. Sasa soma Ufunuo 17 mstari wake ni wa kwanza mpaka 6. Chap chap tuombe.
Inasema hivi,
Na unajua mimi ni mtu wa sarakasi, sijui unanielewa wewe. Wewe soma, twende.
inasema akaja mmoja wa wale malaika saba wenye vile vitasa saba, akanena nami akisema, njoo huku nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu juu ya maji mengi, wafalme wa nchi wamezini naye,
Sikia. Mwenye akafanyeje? Nini? Aketie ambaye mapresident wa dunia ndiyo wa kwanza. Kenya, Uganda, Tanzania, Burundi, South Africa, Marekani. Wafalme wa dunia wamezini naye. Wewe kichwa huyu mama iko wapi watumishi? Simamisha hii na huko nyuma. Sikiliza, tunataka kuona kichwa yake. Biblia inasema wafalme wa nchi wamezini naye. Nao
nao wakao katika nchi wamelevya kwa mvinyo wa usherati wake.
alafu
Akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana,
nikafanyeje? Hapa ndio kuna matatizo. Yohana akaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye
kujaa majina ya makufuru, mwenye vichwa saba na pembe 10.
na nini?
Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zabarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu, naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake,
Twende. Na nini? Na kito na nini? Naye. Na hii ndio Isaya aliona zamani. Alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake kilichojawa na nini?
na machukizo na machafu ya uasherati wake, na katika kipaji cha uso wake na jina limeandikwa la siri, Babeli Mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi.
Alafu alikuwa gani? Nani? Na nini? Wakati Yohana Mbatizaji alikuwa anakatwa shingo, si ndio?
Naam,
Nataka niwaonyeshe kitu katika Biblia. Wakati Yohana Mbatizaji alikuwa anakatwa shingo usiku huo, Mfalme Herode alialika wafalme wote wa dunia waje kwenye karamu, si ndio?
naam.
Wacha tuonyeshe watu maneno. Unajua, twende Marko sura yake ni ya 6. Anzia mstari wake ni 21. Ndio turudi hapa. Herode alialika wafalme wa dunia. Leo tunaona Donald Trump ameweka kitu kinaitwa Project 2025. Ati anarejesha Ukristo Marekani. Anajaribu kuleta Ukristo gani anarejesha Marekani? Fungua macho nikusaidie mapema. Kamata hii kifungu yako isije ikaanguka hapa. Asante.
Nani alikwambia wanarejesha Ukristo Marekani? Nani alikudanganya? Wacha nikuambie mapema na kesho tuta sikiliza. Biblia inasema Herode alifanyeje? Herode alikusanya wafalme wa dunia kwa karamu ya mwisho. Tunaishi kipindi ambacho karamu ya mwisho imeandaliwa duniani na Marekani inaongoza katika kuweka karamu, na wafalme wa dunia wanaalikwa. Hata kiongozi wa Kenya ako kwenye msafara wa kuenda, na msisahau nchi yenu ya Kenya inaangaliwa sana. Hebu soma maandiko, tuanze na Herode, twende.
Inasema hivi 6:21 kitabu ni cha Marko.
Si usome.
Hata ilipotokea siku ya kufaa na Herode siku kuu ya kuzaliwa kwake, alipowafanyia karamu wakubwa wake
Ndio. Alifanyaje? Aliwafanyia karamu wakubwa wake, ndio hao,
na majemedari na watu wenye cheo wa Galilaya
na ule mama mboga. Chunga wewe, wewe yuko hapo na wale watu wa nduthi, si ndio?
na watu wenye cheo. Naam.
Wewe nini wewe? Hao hawako, nyinyi ni wakuletewa. Nyinyi hamyuko kwa hiyo karamu. Nyinyi mtaletewa vile kumeamuliwa. Sasa wewe unakopa pikipiki. Unajua hii Kenya mumeisha, unakopa pikipiki unalipia tatu. Na wewe unadhania unalipia pikipiki yako moja. Ukimaliza kulipa umelipia mbili. Ingine ni ya chini, hii ndio yako. Lipa mdogo mdogo. Sasa wafalme wa dunia wamealikwa katika karamu. Herode amealika wafalme. Unacheka. Unajua niliangalia mwingine anasema sasa nataka kuanza biashara na hakuna kitu, hakuna. Leo mnakopa pikipiki, mnakopa simu, mnakopa sola, mnakopa nini? Kenya itabakia kukopa hapa mbele itakuwa ni hewa. Ndio mtakopa next. Sikiliza. Inaitwa mpango wa New World Order. Mpango wa New World Order ni watu wawe maskini, watu wasahau Mungu, watu waingie katika michezo za uongo na watu wafanywe kuwa maskini. Sikiliza, na kuletea katika Biblia. Herode anayesimamia taifa la Marekani kipindi cha mwisho akaalika wafalme wa dunia, akafanyeje? Endelea usikie.
Ndipo binti yake yule Herodia alipoingia akacheza,
Akifanyeje? Unajua hizo ni dini za dunia. Pia wao wameingia kwa mchezo wa mwisho, wamekamatana na serikali za dunia, church and state, wameingia kucheza. Alafu
akampendeza Herode na wale walioketi pamoja naye karamuni.
ngoja, hiyo nyumba waliokuwa na kunywa pombe ni ya nani?
Ya Herode.
Wewe, nyumba inakuanga ya mwanaume ama mwanamke? Nisaidie Zaburi 14:1. Nyumba si yako, Herode nani? Tena mimi niko hapa, si mke wangu ndiye yako nyumbani. Si anaambiwa nini? Anaambiwa mwanamke ajenge nyumba yake. Nyumba si yangu, ni yake. Kwa hiyo mwenye kutengeneza hiyo pombe hapo alikuwa ni mwanamke ambaye tunataka kumwangalia sasa. Anaitwa Herodia. Anaitwa Herodia. Soma Psalms
14:1.
Twende.
Mpumbavu amesema moyoni.
Wapi ile ni Methali ama ni Methali? Methali wewe haraka haraka. Wakati Herode wanakunywa pombe na wafalme wa dunia. Pombe. Biblia inasema Ufunuo 17, huyo mwanamke ameandaa pombe wafalme wa dunia. Ninakuletea katika Biblia ndio uone. Alafu nataka nikuonyeshe Salome alikuwa ni nani? Maana Salome pia anasimamia dini zilizoasi. Hata wao wameingia katika mchezo wa mwisho, makanisa ya uongo. Hata wao wako hapo. Sasa soma Methali 14:1 chap chap.
Inasema kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake yake, sio ya mwanaume, Mwanamke.
Twende. Ufanyeje? Nyumba ya sio ya mwanaume. Nyumba ni ya mwanamume. Sasa Herode alikuwa amealika wale ambao ni viongozi wa dunia katika nyumba yake. Wewe unadhania nani alikuwa ametengeneza hiyo pombe walikuwa nakunywa? Ni nani? Sema Herodia.
Herodia.
Herodia alikuwa wapi? Si alikuwa na huko nyuma.
Naam.
Sasa kazi yake ni kufungua curtain, kuangalia kama wamelewa, anaenda analeta mvinyo ingine, anamimina, wanakunywa. Na Salome yule msichana, yeye kazi yake ni kuingia na kuwatumbuiza, ni kucheza, ni kuwatumbuiza. Akisha watumbuiza wamelewa, wanasema leta ingine. Hiyo ni makanisa ya leo. Nataka sasa nikuonyeshe kwa Ufunuo sura yake ni ya 17. Baadaye wakisha kuwa wamelewa, maandiko yanasemaje? Yohana anaitwa. Unajua leo, hebu niwaulize swali. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mtumishi, leo nimeuliza Wakristo wengine swali wakaanza kuniangalia.
Naam.
Wanasema Donald Trump leo anarejesha Ukristo Marekani.
Marekani.
Nikatoa andiko la Mathayo 24 mstari wake ni wa 8. Matthew 24 verse 8 na 9. Ngoja sikiliza swali wewe, sikiliza swali.
Unajua hata ashasema mashoga watoke, unajua dunia inaenda kwa Yesu. Nani alikudanganya? Kuna Herodia hapo nyuma, kuna mwanamke huyu huyo. Ajenda za mwisho ziko na huyo mwanamke. Ndio unaona Salome alipoambiwa unataka nini, akasema ninataka kichwa cha Yohana Mbatizaji. Si alienda kuuliza mama yake nje? Si alitoka kwa ukumbi?
Naam.
Alafu akarudi na majibu, si ndio?
Naam.
Mama yake alikuwa wapi? Ako huko nje, controlling the events from a distance. Ndio tunataka kuona huyo mwanamke leo, ndio huyu. Leo nataka nikuonyeshe. Nasema andiko gani?
Mathayo 24:8.
Niliwasomea, twende.
Inasema hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu.
Twende. Ndio.
Wakati huo watasaliti nyinyi mpate dhiki, nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote ya jina langu.
Alafu nao watawaua, kwa ajili Kama Trump anarudisha Ukristo duniani, andiko hilo linasema Wakristo watauawa kwa mataifa Hiyo itatimia lini?
yote.
Itakuja kutimia lini hiyo? Wewe. Hiyo itatimia lini hiyo andiko? Na ni Wakristo gani watachukiwa na mataifa yote kwa ajili ya ukweli? Kama Ukristo unarejeshwa. Wewe umewahi kuona Wakristo wanasema tutauawa? Ama kazi yao ni kukaa starehe? Wacha tuombe tuingie kwa message, tunaomba. Baba na Mungu wetu, jina lako litukuzwe. Umetuneemesha katikati ya mji wa Nairobi tuweze kufundisha ujumbe wa wakati. Tukumbushe maandiko utakaye watu kuelewa. Neema yako itutoshe tuanzapo hadi mwisho, kupitia jina la Yesu tumeomba.
Amina.
Amina. Sasa Ufunuo 17 inazungumzia mwanamke huyo ambaye leo wewe na wewe mtumishi unakumbuka, rudi Marko 6 mstari wake ni 22. Wacha tusome hivi vitu tuweke vizuri ndio tukuje vizuri sasa. Soma Marko 6:21.
Inasema hivi.
Sikiliza mzee, projekta yetu tutaweka hapa kesho. Hapa tuna maneno. Soma usikilize.
Hata ilipotokea siku ya kufaa,
Endelea tu hapo ulishasoma.
inasema hivi, ndipo binti yake yule Herodia alipoingia akacheza, akampendeza Herode na wale walioketi pamoja naye karamuni.
Twende. Alafu unajua hao ni wafalme wa dunia, wanapendezwa na mchezo wa dini, the religious world. Pia wameingia kwa mchezo kupendeza wafalme wa dunia, ni kucheza. Church and state wamekamatana pamoja. Alafu
mfalme akamwambia yule kijana, niombe lolote utakalo,
Kuja tunakupatia bahasha huko State House. Kanisa inaomba serikali chochote. Mambo ya kushangaza. Endelea usikie.
nitakupa.
Nitakupatia. Alafu
akamwambia, lolote utakalo niomba nitakupa, hata nusu ya ufalme wangu.
Ndio. Ndio.
Basi akatoka akamuuliza mamaye.
Akatoka. Mama yake alikuwa wapi? Huyu ako wapi? Huyu hayuko hapo. Yeye ndiye mwenye kucontrol hizo events, lakini ana control kutoka wapi?
Nyuma.
Ako nyuma ya pazia. Ndio naona maandiko yanasema Salome akatoka akaenda kumuuliza mama yake.
Mama yake.
Haya, swali. Unakumbuka mlima Karmeli?
Naam.
Nani walikuwa huko? Elijah
na manabii wa Baali.
Nani mwingine? Sema Ahabu.
Ahabu.
Haya, Jezebel alikuwa wapi huko?
Nyuma ya pazia.
Hakufika, yeye anaangalia kutoka mbali. Ndio nataka nikuonyeshe leo ni nani anatawala dunia leo. Who is controlling the world? Agenda ya mwisho ya dunia ni gani? Lazima tuweze kuelewa, maana Mungu amefunua katika maandiko ili watu wake waweze kujua. Sasa maandiko yanasema katika Ufunuo 17 mstari wa 3, soma hiyo. Revelation 17 verse 3, soma usikie.
Inasema hivi, akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, kujaa majina ya makufuru
Twende. Mwenye tulia. Yohana akaona mwanamke ameketi juu ya mnyama.
Ya mnyama.
Mwanamke maana yake kanisa, mnyama maana yake serikali. Mwanamke ni kanisa. Ufunuo 19 mstari wake ni wa 7, chap chap.
Inasema hivi,
Revelation 19 verse 7, angalia.
na tufurahi tukashangilie, tukampa utukufu wake, kwa kuwa harusi ya mwana-kondoo imekuja, na mkewe amejiweka tayari, amepewa kuvikwa kitani nzuri,
Endelea. Kwa nini? Yesu naye mke wa mwana kondoo amevikwa kitani nzuri, kanisa lake. Twende.
ing'arayo safi.
Kwa maana ni nini?
Kitani nzuri hiyo Ni matendo ya haki ya watakatifu.
Umekamata hiyo? Kwa hiyo mwanamke anafananishwa na kanisa, Na mnyama ni serikali.
Na kanisa.
Danieli 7:23. Angalia sasa. Turudi. Maana hii ni historia ya Biblia. Sasa sisi ndio tunaangalia kipindi cha mwisho, tunataka kuangalia Mungu amefunua kitu gani ambacho kinafanyika katika ulimwengu wa sasa, ambacho tunafaa kuelewa kila moja.
Aliye na Biblia anaweza kusoma kwake nyumbani. Soma usikie.
Akanena hivi, huyo mnyama wa nne atakuwa ni ufalme wa nne ya dunia
Huyo tu Kwa hivyo hapa kuna muunganiko wa dini na serikali, Church and state.
na serikali.
Ukiona zinaungana ujue kuna kitu kinaiva hapo mbele. Na ndio unaangalia sasa katika Biblia yenyewe tunaona wakati Ahabu alikamatana na Jezebel kulikuwa na uasi. Kulikuwa na uasi inaitwa apostasy ambayo iliingia. Na Biblia ikasema walikuwa wameondoka katika kweli. Wafalme wa Kwanza 17 mstari wake na 18. First Kings chapter 18 verses number 17. Chap chap.
Inasema hivi,
First Kings chapter 18 verse 17. Sikia.
inasema ikawa Ahabu alipomuona Eliya, Ahabu akamwambia, je, ni wewe ewe mtaabishaji wa Israeli?
Ndio. Ndio. Kwa hivyo watu wa Mungu wataonekana kama Endelea.
wataabishaji. Naye akajibu, Si mimi niliyewataabisha Israeli, ni wewe na nyumba ya baba yako.
Akasemaje? bali Kwa nini?
Kwa kuwa mumeziacha amri za Bwana.
Ate
Kwa kuwa mumeziacha amri za Bwana, umewafuata Mabaali.
naye Unaona hiyo? Kwa hivyo Elijah akasemekana analeta taabu, lakini ni wao walikuwa wameacha amri Si unaona vile Donald Trump anafanya?
za Mungu.
Ati anarejesha nini?
Ukristo.
Unaona wote Ukristo wanaenda kwa kitu kinaitwa One World Government, One World Economic System. Ndio unaona leo ukiangalia kwa YouTube utakuta kitu kinaitwa World Economic Forum zipo.
Forum. Naam.
One World Education System, One World Currency, Bitcoin. Nakumbuka mambo ya CBD, Central Bank Digital Currency.
Naam.
Si zipo
kabisa.
Sasa macho zenu zilichukuliwa na hapa. Sasa kitu ambacho kimesalia ni kia mwisho. Unajua hiyo ujumbe hatutahubiri sana nje. Na ndio mara nyingi tunaambia watu mahali tuko. Wacha kwanza niwakumbushe tukiendeleanga. Ukitaka ujumbe huu kwa undani, kama hatuko hapa, unakamata hii njia inaenda mpaka pale North Rift. Unaona mahali Nissan za North Rift zinasimama pale North Rift. Inua mkono kama unajua mahali North Rift zinasimama huko juu. Inua mkono. Ukifika hapo kwa North Rift, hiyo ghorofa inaitwa Mfangano Trade Center. Hiyo tuko kwenye chumba cha juu kabisa. Kuja hapo. Unakuja na kalamu, unakuja na karatasi ama chukua kitabu. Maana hapo mafundisho ni mengi, tunafundisha hapo. Hapo. Unakuja na Biblia. Kama hauna kuja, maana masomo ni mengi pale. Tunaandaa watu kwa sababu ya nini? Matatizo ambayo yanakuja duniani. Sasa acha niendelee. Hiyo nilikuwa nakumbusha watu tuzidi, tuko hapo. Na watu ni wengi tayari. Unakuja unakaa chini, Mungu atakusaidia maana tunafundisha pale. Sasa kitu ambacho wanakuja kuleta duniani imebaki ni moja. Ni gani? One World Religion.
Religion.
Jiandae, hapo ndio tunaenda. Na ujue mwenye hiyo religion ako nyuma ya nini?
Ya pazia.
Huyo ni Jezebel wa mwisho, ndio huyu. Huyo ndio tunataka kuangalia, maana huyu ndiye anatawala ufalme wa dunia. Ufunuo 17 mstari wake na 18. Sikiliza. Revelation 17 verse 18. Angalia. Alafu ndio tutambue huyo mama ni nani. Kwanza tuweze kufungua watu macho katika ujumbe wa mwisho. Kila kizazi kiko na ujumbe. Every generation has a present truth message. Soma usikie.
Inasema hivi, na yule mwanamke uliyemuona Ni mji ule mkubwa ufalme juu ya wafalme wa nchi.
Soma. ni nani? wenye Anatawala wafalme Kwa hiyo akikohoa saa hii, kohoa, rais wenu anaenda saa hii.
wa nchi.
Anapanda ndege. Kikohoa. Na maandiko yanasema katika mstari wake ni watatu. Sasa rudia, tuweke mambo sawa, ndio tupige hatua, tuangalie ni kitu gani kinaendelea sasa. Piga hatua sasa. Ufunuo 17 aya yake ni ya 3, soma.
Akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana.
Nikaona system ya ibada imeanzishwa na inaendeshwa na serikali. Twende.
Mwenye kujaa majina ya makufuru.
Mwenye kujaa Msaidie nieta Biblia ya Kiingereza, King James.
majina ya makufuru.
Sasa kukufuru maana yake nini? Maji yangu ilikuwa hapo. Soma Yohana 10 mstari wake na 33. Yohana 10:33.
Inasema hivi.
Soma hiyo.
Wayahudi wakamjibu, kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe, bali kwa kukufuru.
Wakamwambia Yesu, hatukupigi kwa mawe, maana bali Yesu amefanyaje?
Amekufuru.
Na kwa sababu wajifanya Kukufuru.
wewe uliye mwanadamu mwenyewe u Mungu.
Mwanadamu anajifanyaje?
U Mungu.
Mwanadamu katika hiyo system anajifanyaje?
Mungu.
Mwanadamu amejifanya Nataka uangalie tofauti ya injili ya mwisho na injili ambazo zinahubiriwa leo, ambazo hazina mwelekeo.
Mungu.
Nataka uone tofauti. Nataka uangalie tofauti. Mwanadamu amejiitanisha na amejifananisha na Mungu. Hatua ya pili, Marko 2:7, maana ya pili. Maana ya pili. Chani poa poa kidogo. Mzee, jikaze. Marko 2 mstari wake ni wa 7.
Inasema hivi.
Maana ya kwanza ni mwanadamu anajifananisha na Mungu katika hiyo system. Katika hiyo system ya huyo mwanamke kahaba, mwanadamu amejifananisha na Mungu. Maana ya pili ni gani? Marko 2 mstari wake ni wa 7, Biblia inasema.
Mbona huyo anasema hivi?
Wayahudi wanasema Yesu, mbona huyu anasema hivi?
Anakufuru.
Maana yake
ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa mmoja ndiye Mungu?
Kwa hivyo maana ya pili ya kukufuru ni mwanadamu wa kawaida anadai kusamehe ama mwanadamu wa kawaida anadai kujifananisha na Mungu anafananisha na mwanadamu kweli?
dhambi, Mungu. Hapana.
Isaya 40:25, tayarisha King James. Tukishalipua pande hii tunaingia pande hiyo nyingine. Tunalipua pande hii na pande hii. Soma kitabu cha Isaya 40:25. Sikiliza. Na mimi nashangaa hii mikutano watu wengine wanakuja na mikono kwa mifuko. Hii si ile makrusade umezoea. Mnachezea Yesu. Kuandika notes. Naitwa Bible Seminar. Najua hata sisi tulikuwa tunalelewa huko mitaa ya Kariobangi, mtumishi. Mtumishi.
Naam.
Mimi sikuwa najua crusade ni nini. Nilikuwa najua ni watu wanaweka jukwaa
wanacheza.
Baadaye mchungaji anakuja na viatu imeangalia mapua yake. Anakuja akitembea tembea hivi. Mimi sikuwa najua. Siku moja nikapita mahali nikasikia maandiko, nikasema kumbe Biblia ina maneno. Kwa hiyo ukikuja hapa unajua unakuja Bible Seminar. Hii ni seminar. Unasikiza, unaandika. Hebu soma usikie.
Inasema hivi.
Isaya 40:25.
Mtanifananisha na nani basi?
Nipate?
Mtanifananisha na nani basi?
Ndio.
Nipate kuwa sawa naye?
Asema
yeye aliye mtakatifu.
Mungu hawezi kufananishwa na mwanadamu Aya, sasa maandiko yanasema amekufuru.
yeyote.
Hapa kuna blasphemy, blasphemy. Revelation 13 verse 6, ndio rudi King James.
Inasema hivi.
Sikiliza wewe, tupasue mbarika kwanza. Funuo 13:6 chap chap.
Inasema 13 kitabu ni cha akafunua kinywa chake amtukane Mungu na kulitukana jina lake na maskani yake nao wakaao mbinguni.
naye ndio, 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 Amelitukana jina Isaya anasema Mungu hawezi kufananishwa na nani?
la Mungu. Na mwanadamu,
wala hata ampatie mwingine jina lake utukufu Sasa hapa kuna mwanadamu katika hiyo system amejifananisha na Mungu, ametumia jina la Mungu dunia mzima.
wake.
Yohana 17:11, alafu ingie King James. Sasa tuanze kuulizana Biblia maswali, turudi katika matukio, alafu tuangalie Salome naye ni nani. Huyu anaitwa Herodia. Herodia ni yule mwanamke ako nyuma, yeye ndiye mwenye kupeana pombe, yeye ndiye mwenye kupeana hii kikombe. Wafalme wa dunia wamelewa na wale walioko duniani raia pia wamelewa, sawa?
Naam.
Yeye ndiye ametayarisha hiyo Sasa tutakuja kuangalia naye yule Salome naye ni nani?
pombe.
Maana naye pia ako kwa hiyo mchezo, maana huyu ni mama yake. Tutakuja kuangalia leo naye ni nani. Anasema usikie.
Wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni.
Yesu, Yesu, Nani?
nami naja kwako. Baba Mtakatifu.
Yesu anaenda kwa
mbinguni kwa Baba Mtakatifu.
Alikuwa anashika ndege ya kwenda Vatican wewe.
Mbinguni kwa Baba Mtakatifu.
Si tiketi alikuwa nayo.
Mbinguni kwa Baba Mtakatifu.
Haya, Baba Mtakatifu ako mbinguni ama ako Vatican?
Ako mbinguni.
Sasa yule wa Vatican naye ni nani? Huyu wa hapa. Huyu anakaa hapa. Kanisa la serikali. Sasa hiyo ndiyo system inaitwa the Roman Papacy. Ndio iko nyuma ya agenda ya New World Order Project 2025 ya Donald Trump. Wanajaribu kutumia Marekani kujaribu kuambia dunia ati anarejesha Ukristo, lakini nani yako hapo nyuma? Nani huyo?
Mwanamke.
Papacy. Unasikia anasukuma Marekani. Sasa wanaanza kusema Tunataka dunia itulie siku moja. We want a family day. Watu wamechoka. Marekani tunataka watu wafanye kazi siku 6, watu wapumzike siku moja.
Moja.
Wewe unaona wanakuja kuchagua siku gani? Ya Mungu ama ya huyo mama?
Ya huyo mama.
Hapo unafaa kujipanga sasa. Mwanze kujipanga mapema, ninawaambia ukweli. Wanakuja kuidhinisha siku ya Jumapili ya uongo, ibada ya jua ambayo Salome na mama yake wako ndani. Ibada ngapi hizo?
Mbili.
Ya kwanza ni hii ya Herodi.
Ya Herodia.
Si yako na msichana anaitwa Salome.
Naam.
Si hata yeye anacheza.
Kabisa.
Si hata yeye ni mwenye hiyo nyumba.
Ndio.
Si hata yeye kwa hiyo ibada. Si ndio?
Naam.
Wewe uliwahi ona Herodia anachezesha wafalme wa dunia? Ule mwanamke? Hapana, kuna wale wanatumwa.
Hapana.
Ninaingia gia namba 2 sasa. Ama namba 3. Chukua Biblia ya Kiingereza. Psalms 111 verse 9.
He sent his redemption unto his people.
Kidogo tu. Tunaona kwanza jina la Mungu Baba Mtakatifu limechukuliwa liko Roma, na ndiye anatawala ufalme wa dunia hata sasa. Ndio mwenye kutuma ukina Bill Gates na wengine kusukuma mambo ya digital ID in Kenya. Na mumeenda sana. Hata kesho mnachagua mmoja awe representative wa Afrika mzima. Mko mbele. Na unajua Kenya ndio headquarter ya United Nations. Kigiri, mnajua hivyo?
Naam.
Ngoja nitakutobolea zingine. Twende usikie.
He sent redemption unto his people.
Mungu ametuma ukombozi kwa watu wake.
He has commanded his covenant forever.
Mungu ameagiza agano lake milele.
Holy and reverend.
Holy and is Mungu anaitwa holy Jina ya kwanza and is Holy and reverend is Mungu anaitwa moja, hiyo ingine Ya kwanza hiyo ingine Jina ya kwanza jina ingine Jina ya kwanza jina ingine Reverend Mutisia Musili na hao wengine jiandaeni moto, moto.
Reverend his name. And reverend. Holy reverend his name. Reverend his name. Holy, Reverend. Holy, Reverend. Holy, Reverend. Holy, Reverend.
Unaenda kuingia kwa moto. Mimi ndiyo reverend wa hapa. Ile tena. Yaani unaitanishwa na Mungu na mtu hata hana adabu. Mimi ndiyo reverend wa hapa. Na unaona watu wanaita, hata watu hawaogopi. Reverend wetu. Unaona watu wanainama. Reverend anapita. Reverend. Unaona? Wanaitanishwa na Mungu. Sikiliza Isaya 48:11. Sikiliza Isaya 48:11. Hilo andiko tutapeleka wapi? Alafu nitauliza Yesu, ulipotoka duniani uliacha ofisi inaitwa Reverend. Nauliza saa hii. Soma.
Inasema hivi,
Kanisa lolote liko na mtu anaitwa Reverend, hata usiulize. Anza kutoka polepole. Kama uko na virago, kama unakunja, unaenda polepole. Hebu soma wewe nikuonyeshe.
kwa ajili ya jina langu.
Soma vizuri.
Inasema kwa ajili ya nafsi yangu, kwa ajili ya nafsi yangu nitatenda haya.
Ndio.
Je, litiwe unajisi jina langu?
Je, Wala
sitampa mwingine utukufu wangu.
Na wale wamejipatia jina la Reverend utukufu wa Mungu. Wewe unadhania wakikutana na Mungu watabonga aje? Ni aje saa gondi jo. Na wengine wanaongea mpaka sheng. Niona pastor mwingine ameweka na earring na ako na manywele kama jogoo ya grade. Alafu anaongea wala pas manze jo sagodi tunaku manze sagodi. Anaitwa Reverend wa Mayuthi. Yeye ni Mungu wa vijana. Alafu anaongea lugha ya vijana. Anaongea sheng kwa microphone. Ni aje maboys jo. Walapas manze sagodi anawapenda na watambua. Unajua system ya saja anahubiri. Yaani anachanganya Kiswahili na Kiingereza na Kijaluo na Kikuyu, anatoa sheng na ako kwa mic anahubiri mambo ya Mungu, anatumia lugha gani?
Sheng.
Nehemia aling'oa wengine nywele. Twende Yeremia 13 nikuonyeshe. Alikuwa nywele. Toka hapo kwa hiyo pulpit. Aliwang'oa
Yeremia.
Nehemia aliwang'oa nywele. Kwa naongea sheng. Reverend. Tunafika kipindi ambacho dunia iko na musaha na mambo ya Mungu. Sababu ya wachungaji, musaha, mchezo. Mjaona wengine kwa keyboard na hao watu wa keyboard hata wasikiangi mahubiri. Kulisomwa nini leo? Nye. Neno. Kazi yake ni keyboard. Hata akiomba, mchungaji akiomba bado wako kwa keyboard. Muulize huko baadaye, tulisoma andiko gani leo?
Ukishindwa achana naye. Sasa 13 ni ngapi ile?
Nehemia ngapi?
Ni 31. Nehemia, haraka haraka turudi Ufunuo 17. Maana kuna point nataka kuweka kwa mawazo ya watu.
Inasema hivi,
Twende.
na matoleo ya kuni
Ni hiyo kweli. Na siku nyakati hizo nilikuta Wayahudi wakizungumza nusu ya lugha za Ashdodi. Achana nayo, deme atatafuta baadaye. Sasa enda Waefeso 4:11 haraka haraka. Haraka haraka tunakuja kwa Salome. Tunaona tumetambua mama huyu anaitwa Jezebel wa leo, anatawala kutoka Roma, si ndio? Sasa nataka nikuwekee jambo ambalo wewe hujawahi kufikiria tena. Maana Marekani leo inatumika kupeleka agenda za Roman papacy, mambo ya climate change. Ingia kwenye mitandao, andika Laudato Si, kitabu ambacho kimetolewa na Papa, na ajenda za mwisho za dunia zimewekwa pale, na vile ambavyo mipangilio hiyo itafuatwa na mataifa yote duniani. Ametoa roadmap ya Sunday Law Crisis, Sunday Law Mark of the Beast. Wanataka kukuja na sheria ya Jumapili, watu wapumzike cha lazima. Wanataka kuweka muhuri ati wanasaidia dunia. Angalia, nakwambia ukweli. Hebu soma usikie.
Inasema hivi, naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti,
Twende. Ndio. Ndio. Ndio.
na wengine kuwa wachungaji na waalimu.
Na mareverend.
Na waalimu.
Angalia.
Reverend hakuna.
Hakuna eh?
Naam.
Sasa leo tunaishi kipindi cha ajabu katika historia ya dunia. Kwa sababu gani? System hii ya Kiroma. Kwanza Biblia ikasema atakapoinuka atateka dunia mzima. Na maandiko yanasema katika Ufunuo 17 mstari wake ni wa 5. Sikiliza maajabu.
Inasema hivi,
Ufunuo 17:5 chap chap.
na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri,
Ndio. Roma iko na siri. Siri ambayo imefichwa miaka nyingi kwa watu. Soma usikie.
Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi.
Ndio. Na nini? Yeye ni mama
Ya makahaba.
She is the mother church. Inamaanisha kuna makanisa mengi ambayo yamemuunga mkono katika ajenda zote za New World Order, mipangilio ya uongo. Maana huyo mama atakapoingia Jezebel, maandiko yanasema katika Ufunuo Revelation chapter 2 verses number 20. Andika haya maandiko, sikiliza. Nasoma Revelation 2 verse 20. Na unajua leo tunawafanyia kionjo.
Inasema hivi,
Revelation chapter 2 verse 20. Soma usikie.
inasema hivi,
Wewe sikiliza wewe.
lakini nina neno juu yako ya kwamba wamridhia yule mwanamke Yezebeli.
Nina yakuwa kuna wale wanaweza kurudi kwa huyo mwanamke, wamesahau njia, wanarudi kuunga, tuende
Yezebeli wanarudi kuungana, yeye ajiitaye nabii na kuwafundisha watumishi wangu na kuwateza ili wazini na kula vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu.
na kufanyeje? Ndio na sadaka kwa, endelea usikie.
Nami nimempa muda ili atubu, wala hataki kuhutubia uzinzi wake.
Ndio, twende nika
Tazama, nitamtupa juu ya kitanda na hawa wazinio pamoja naye,
pamoja. Unaona ufalme wa dunia kama watakimbia, Mungu atawatupa wote pamoja, maana wanazini na yeye. Endelea.
wapate dhiki kubwa wasipotubia matendo yake.
Alafu kisha
Nami nitawaua watoto wake,
ayayayaya, we sikia, Mungu anasema nini? Nami
nitawaua watoto wake kwa mauti, na makanisa yote watajua ya kuwa mimi ndiye amchunguzaye viuno na mioyo
kisha na nini? Subiri. Kwa hiyo tunaishi kipindi ambacho Mungu anachunguza makanisa yao.
yote.
Ikipatikana upande wa huyo mama, Mungu anaweka X, kama ile kibanda imejengwa kando ya barabara X, Mungu anapita. Malaika ndio wanafanya hiyo kazi, wanachunguza hii ang'ang'a. Komanda. Inaweza kuwa upande wa Jumapili, upande wa mama inawekwa X na rangi za mbingu X. Nyinyi mnaendelea tu kuenda hapo, lakini mbingu inasema X, watu watoke. Ndio unaona katika Biblia uongo wa mwisho. Soma kitabu cha Hosea 2 mstari wake ni wa 2 na 3. Chap chap. Hosea 2:2. Hosea 2:2. Inaitwa Bible Prophecy. Usipoelewa unabii wa Biblia umedanganyika kipindi cha maisha. Biblia iko na mada tatu: the gospel, Bible doctrine and Bible prophecy. Mambo mangapi? Matatu. Bible prophecy ndio hii. Daniel and Revelation inatuonyesha tuko wapi katika historia ya dunia, ni hatua gani shetani amepiga na ni gani amesalia nayo, na Mungu anataka watu wake wafanye kitu gani. Sikiliza watu wa Mungu, hiyo ni Revelation 17 ndio tunasoma.
Sikiliza sasa, twende.
Inasema msihini mama yenu, msihini, kwa maana yeye si mke wangu, wala mimi si mume wake.
Nini? Ndio. Kwa nini? Na ayaweke, Endelea.
Na ayaweke mbali mambo ya uasherati wake yasiwe mbele ya uso wake, na mambo ya uzinzi wake yasiwe kati ya maziwa yake, nisije nikamvua nguo zake akawa uchi, nikamweka katika hali iliyokuwa nayo, nikamweka katika hali aliyokuwa nayo siku ya kuzaliwa kwake, na kumfanya kama jangwa, na kumweka kama nchi kamwe, samahani, na kumweka kama nchi kame, na kumfisha kwa kiu.
Nini? Yasiwe ili, ndio, soma, akawa, ndio, aliyokuwa nayo, Endelea. Ndio, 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 ndio.
Naam, sitawaonea rehema watoto wake
Naam. Mungu anasema hata waonee rehema watoto.
wake, kwa maana ni watoto wa uzinzi
Kwa nini? Ni umeona? Kwa hivyo serikali ya Roma iko na siri, ako na watoto.
na watoto.
Ndio unaona dunia imeharibika leo. Dunia imeharibika, injili ya mwisho ya kweli haihubiriwi tena. Nakwambia ukweli. Sikiliza, injili ya mwisho dunia hii si ya kawaida. Na Yesu alituambia Mathayo 24 mstari wake ni wa 14. Sikilizeni ndio niwaonyeshe inamaanisha nini. Mungu alitutoa mbali. Wengine walikuwa wanavuta sigara, wengine walikuwa wanavuta bangi, wengine wetu huko Kiamaiko Huruma zamani. Mimi nimezaliwa Huruma Kiamaiko. Leo tunahubiri injili. Tofauti iko wapi? Sikiliza vijana, mko hapa. Kujeni tuwafundisheni ukweli. Mambo ya Mungu haisomewi katika shule za theolojia. Uongo hiyo. Mambo ya Mungu ni ya roho. Soma usikie wewe.
Inasema tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote, ushuhuda kwa mataifa yote, ndipo ule mwisho utakapokuja.
Si ndio? Itafanyeje? Kuwa hapo habari njema zinatoka kwa kitabu gani siku za mwisho kabla ya mwisho 15?
Inasema hivi, basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu
Basi wakati mtaona chukizo la uharibifu
lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, na afahamu.
limefanyeje? Asomaye. Unaona, kwa hivyo injili ya mwisho inapatikana kwa kitabu gani?
Cha Danieli, cha Danieli, cha Danieli.
Kitabu gani? Kitabu gani? Danieli ameandika, Yohana wa Patmo ameandika, a combination Daniel and Revelation, the present truth for the last generation. Ingia makanisa ya leo ndio utashangaa. Pepo toka, sitoki. Pepo, nikuulize swali. Nakuuliza swali. Wapi kwa Biblia Yesu na wanafunzi wake walikuwa wanafunzi wa Yesu wakiwa pamoja? Ni wapi Yesu alitoa pepo miongoni mwa wanafunzi peke yao? Ni wapi?
Hakuna.
Mapepo walikuwa wanatolewa njiani wakitembea, si ndio?
No.
Wanakuja jamaa ako na mapepo anaitwa anatolewa.
Anatolewa.
Ni wapi kwa Biblia wakiwa kwa ibada pepo? Enda utafute. Tafuta uniletee. Si tuko hapa? Ndio ulete. Kwa nini leo makanisa ya leo mapepo kila Jumapili zinatolewa na haziishi? Toka, tumetoka. Sunday hiyo ingine tena ziko. Wacheni uongo bwana. Mitume hakuna mahali walitoa mapepo kanisani, ibada. Watu wanaoingia katika ibada mapepo yako nje, wamejazwa Roho wa Mungu, neema na ukweli. Lakini leo makanisa ya leo, tena wachungaji ndio waongo zaidi. Unasikia may the spirit, kwanza wanaanza na ile wimbo ya juu, si ndio?
No.
Na wewe unisaidie, ulikuwa mchungaji wa Sunday. Kona kucheza kucheza, haleluya, kona kucheza,
Haleluya, kuna kucheza kwa ajabu. Haleluya, kucheza, kucheza, haleluya, kuna kucheza kwa ajabu.
bendera ya cheza,
Haleluya, bendera yake Yesu sasa inapepea, yake Yesu sasa inapepea.
bendera ya cheza cheza, bendera yake
Haleluya,
Haleluya. Alafu sasa unasikia watu wanarudi gia namba 1, ilikuwa namba 5, watu wamecheza, watu walitoa makoti, jasho. Alafu sasa unasikia narudi gia ile ya chini, unasikia hakuna
Mungu kama wewe hakuna popote, hakuna mwenye ishara kubwa kama wewe.
Hiyo ni ya kubembeleza roho. Oh Jehova, wow. Anza kufanya kama waganga.
Anza kunena na Mungu wako.
Anza kuongea na Mungu wako. Watu wanageukia ukuta, unasikia toa koti, watu wanatoa koti, viti zinasongeshwa, wanataka kuongea na Mungu. Sasa unasikia kwa wanasongea.
Alafu nasikia yule anaongoza chorus ndiye anaanza ati Roho wa Mungu shuka kati yetu. Inamaanisha hajakuwepo, sasa ndiye anaitwa shuka kati yetu. Na hata shuka si mchezo. Kidogo dakika kama mbili utaona ameshuka. Roho wa Mungu shuka ukae kati yetu. Anza kuongea na Mungu wako. Ongea na Mungu wako, ongea na Mungu wako. Huruma, huruma. Unasikia wanalipuka. Pwa! Riba baba shakanta karia kanta kanta bila kiria.
Riko shekete.
Kanta bila kiria, Coca-Cola, Fanta, Sprite yote ni soda baba. Riba shikanta baba. Unajua hii ni lori inaachiliwa freno, sasa inateremka. Sasa unasikia roho ameshuka.
Ameshuka.
Na akishuka ni fujo.
Naam.
Hakuna mtu anabaki akiwa soba. Wale wanagonga vichwa. Kwa wale wanagonga meza, kwa meno. Masikati. Ndio unaona wengine wanakuja na maleso. Ati huyu roho ana adabu, mama ameinua miguu, Mombasa inaonekana. Sasa lazima afunikwe na leso, hata roho amekosa adabu. Tu anasema ni roho wa Mungu, ati mchungaji yako na roho. Unasikia anasema pokea, receive, receive. Wale wamebaki wakisimama, ndio unasikia pokea, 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 pua, pua, pua. Isipokuwa mtu wa kamera na watu wa sadaka ndio hawawezi kuanguka. Kanisa ya uongo. Sasa unajaribu kupima na Biblia unashangaa nini hizi? Ati roho wa Mungu shuka unene nasi. Ati roho wa Mungu avae nini?
Ashuke.
Avae nini? Akishashuka shuka unene na alikuwa wapi wiki mzima?
Ashuke. Nasi.
Alikuwa wapi? 14 16 Yohana alikuwa wapi?
Nami nitamuomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele.
Ndio. Ndio. Aende katikati ya wiki ataitwa ashuke.
Ili akae nanyi hata milele.
Uongo.
Ili akae nanyi hata milele.
Ukisikia neno Roho wa Mungu shuka kati yetu, alikuwa wapi? Maandiko yanasema atakaa na sisi Alafu ndio hapo unasikia kumbe ni mapepo inashushwa.
Hata milele.
Unasikia wengine wanakamata mpaka huko. Jehova, hii nini nini tena?
Linaye linaye.
Oh, linao linao linao. Oh, wengine wameenda mteja, unaanza kufanya sarakasi za uongo katika kanisa la Mungu. Hakuna. Sikiliza na kupatia assignment, enda ulete. Hapo mchungaji anafanya, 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 anafanya. Pokea, pokea. Touch. Viti zinavunjwa, mnachanga tena Sunday, mmejaza viti. Tena roho anavunja. Ati mchungaji alimimina roho watu wakaanguka.
Mtakatifu, wakaanguka.
Mama mwingine huko kwa Bonnke zamani hizo. Unajua mimi nikiwa kijana mdogo nilikuwa nasikia Reinhard Bonnke alikuwa amejaa Kenya sana. Watu wanaenda Uhuru Park. Mama mwingine wa Githomo alikuwa na kiremba akaenda huko. Wakati Bonnke alisema the anointing, akainua mkono akasema receive. Watu walirudi nyuma, si mchezo, wanapokea roho. Pua, mama alilalia mguu hii. Nani atasikia nduru yako huko na watu wamekulalia wengi? Unajua alivunjika. Sasa baadaye ndiye anajulikana, wewe mama
Aliangushwa na roho.
amekimbizwa hospitali. Ati mchungaji alimrushia roho akaanguka akavunja nini?
Kiti,
Mguu. Huyo alivunja mguu. Daktari atawaelewaje? Ulikuwa wapi mkutano wa Injili? Alafu roho akaniangusha, nikalalia mguu nikavunja. Roho gani? Huyu ni yupi? Yupi? 2:2 Ezekieli chap chap.
Inasema hivi, 2:2 Ezekieli, naye aliposema nami, roho ikaniingia, ikanisimamisha.
Twende. nikagonga kichwa ndi, Ati rudia andiko.
Inasema naye aliposema nami, roho ikaniingia,
Ndio, nikagonga kichwa hii huko nyuma,
ikanisimamisha.
Roho ya Mungu inaingia, 3:24 Ezekieli.
Inasimamisha. Inasema hivi,
Fanya mzaa, twende.
Inasema ndipo roho ile ikaniingia, ikanisimamisha kwa miguu yangu,
Twende. Nikapiga somersault mara 4 nyuma. Nikaangukia mzee wa kanisa alikuwa na leso.
ikanisimamisha kwa miguu yangu,
Nikaangukia ushers walikuwa na leso.
ikanisimamisha kwa miguu yangu.
Allah. Kila watu tunatoka makanisani. Leo tumepokea roho. Tumepokea roho. Tumeanguka. Tumepokea roho mkaanguka. Mtumishi, roho wa Mungu akiingia watu 9:17 Marko.
Mwalimu, wanasimama. Inasema hivi, inasema 9:17, mtu mmoja katika mkutano akamjibu, Mwalimu, nimemleta mwanangu kwako, ana pepo bubu, ana pepo bubu, na kila mpagapo
Sikia. Ndio. Ana kila anapomuingia pepo, pepo anapomuingia, roho anapoingia watu natumia akili kidogo tu.
humbwaga chini, humbwaga chini, wanasimamisha.
Hiyo makanisa yote ni ya uongo. Yohana wa kwanza 4:1 chap chap. Ya uongo.
Wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wengi wa uongo wametokea duniani.
Wapenzi, bali kwamba kwa nini nini wamefanyaje? Hata leo wapo. Maandiko yanasema msiamini kila roho. Watu leo wamejazwa mapepo manyumba, watu wanasumbuka. Tembea kwa manyumba za Wakristo. Nilikuwa nasikia mwingine anaongea mambo ya uoni. Ati hiyo dini hatari. We, watu wamefungwa. Watu ni kukosana, hawapendani. Wewe uko kwako na mke wako hamupendani, shida. Alimiminiwa roho akidhania ni roho ya Mungu. Kumbe ni mapepo anaenda nazo nyumbani. Kifika nyumbani kisirani, shida, matatizo, na wanajua vile wanafanya hao. Ndio tena hiyo Sunday nyingine uende kwao. Wanadai wao ndio wanavunja laana na nguvu za giza. Na si kuvunja, wanamiminia watu mapepo kwa kuinua mikono, mapepo. Na kama sio mikono ni mafuta za upako. Na kina mama ndio wako nazo, wengine wanaficha huko matiti. Ameficha kachupa na hapa. Nataka kumaliza. Nabii, ukifika nyumbani weka mafuta ya upako kidogo kwa chai ya mzee. Mzee akikunywa hata tangatanga nje ya ndoa unaweza kupiga, unachanganya na kiwi, napiga viatu vya mzee. Siku nyingine mzee mwingine viatu vyangu vimeng'ara kweli. Hey, hii ni rangi gani? Ana habari, mke wake alitangulia kupiga. Alichanganya kiwi na mafuta ya upako anapiga. Kiatu itamrudisha nyumbani jioni. Akiwa hamujaona? Na wanaamini. Mwingine anafungua biashara, kabla ya kufungua biashara unaona anaangalia kama na ukitaka kujua hizo vitu ni za uongo, hafanyi mahali anaonekana. Kwanza anaangalia kama kuna watu, anatoa kama mafuta kake. Iende mbele injili yo. Ashaweka uganga, amerudisha. Hataki kuonekana akipaka paka juu ya TV yako, unapaka kwa nyumba. Na wanaume ndio tumeathirika zaidi na hizo mafuta. Mke wako hajawahi kukuambia ile chai unakunywa kila asubuhi iko nayo. Nakwambia ukweli, hata kuambia pastor alimwambia asiseme, yeye anaweka kidogo anarudisha. Wewe una habari, chai ni tamu kweli kweli, kumbe iko na mafuta ya upako. Na mafuta za upako zingine ni vitu vya ajabu. Pengine hata mchungaji alienda akakojolea machupa akafunika. Hakuna habari. Chukua anointing oil. Umekunywa mikojo za wachungaji kweli kweli, huna habari. Umekunywa galaga. Saa hii mwaka mzima ushakunywa gorogoro 4. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mnaona kuna mambo ya kujifundisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wangapi wanasema kuna mambo tunafaa kujua kwa haraka? Nyosha mkono. Watu wa Mungu sikilizeni. Udanganyifu wa mwisho duniani iko katika mambo ya religion na mambo ya dunia na mambo ya siasa za dunia. Kesho tunaongea na majenzi wako hapa. Tutawatoleeni maandiko yote ya Biblia inayokukataza usiingilie serikali za dunia. Nitakusomea. Umewahi kufundishwa na pastor wako? Haya, kuja kesho. Kama hujawahi kufundishwa, kuja hapa kesho. Tutawafundisheni tusipigane na serikali zilizopo. Tutawatolea maandiko yote ya Biblia. Mungu, tunaishi kipindi ambacho Mungu atatulisha asubuhi na jioni kama Eliya. Mungu atatupatia mkate wetu wa kila siku. Wenye haki wanaenda kuishi kwa imani.
Kwa imani.
Hakuna haki iliyoko duniani. Kwa hivyo tunakuwa wenye haki.
Kipindi cha mwisho takutolea maandiko. Unajua sisi ni majenzi manze, utauawa na Mungu hatakulinda. Nakwambia ukweli, kuja kesho. Wacha nitakusomea kesho, tutaweka project, nitakuonyesha. Mimi nitakwambia ukweli. Kama kanisa lako halifundishi kweli, kuja hapa nitakuonyesha free of charge. Wangapi wako tayari? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nyosha mkono. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wangapi wanasema Bwana utubariki, tunataka utujalie kuendelea kusikiliza. Wangapi wanasema kesho tutakuwa? Unajua hii masaa inaenda sana, ndio najaribu kufunga mapema. Sasa wacha nitoe tangazo. Tuko hapa na tunaendelea kufundisha hapa. Kuna siku tulihubiri hapa miezi 6 tukafunga. Wangapi walikuwa crusade zetu ambazo tumefanya? Si mnaona haya, mmewahi kuja kwa hall huko? Inua tu mkono. Mmewahi kuja? Msikie ni wapi? Muje. Sasa Mungu ametutia huko, wacha nirudie. Mfangano Trade Center, ukienda na hii njia. Unapita rounda unaenda juu pale kwa North Rift, zile matatu, zile Nissan za kwenda Eldoret. Hapo umefika, unaangalia tu juu. Hiyo building inaitwa Mfangano Trade Center hapo. Hiyo hall ya juu tuko hapo. Hapo ndio Bible Seminar, hapo ndio tunafundishia hapa mji wa town. Unakanyaga tu unaenda hapo juu, hapo ndio tunaweka mikutano Bible Seminar, Daniel and Revelation, Biblia yote. Umenielewa?
Naam.
Wangapi wamenielewa? Inua mkono. Haya, usiweke mkono chini. Wangapi wanasema Mungu tulinde usiku huu, tusaidie hata kesho tufike kwa mkutano. Kama ungehitaji Mungu akusaidie, hebu njoo hapa mbele, tunataka kuombea watu. Wewe unasema mimi ningependa Mungu anisaidie nijue ukweli, nataka nijue ukweli kwanza. Kuja usimame hapa na mimi. Usiogope rafiki, kuja usimame tu hapa, tunataka kuombea watu. Hata mimi niliitwa, Mungu alinisaidia. Hata mimi niliombewa. Simama hapa, angalia huko, tunataka kuomba pamoja. Rudi huko nyuma. Alafu tukishaomba watu wa Mungu, tutakuwa ni wenye kufunga. Sikilizeni watu wa Mungu. Wacha tuombeeni watu. Nataka kuombeeni. Watumishi wa Mungu, tunataka kuombea watu tukifunga. Usiogope watu wa Mungu. Hata mimi na hawa watumishi wote tuliombewa. Sasa popote umesimama kuna nafasi ya kupiga magoti. Sikiliza. Weka magoti yako chini. Tunataka kuomba. Piga magoti chini. Mtumishi, tunataka kuombea watu tumalize. Weka magoti chini. Kama ungependa Mungu akusaidie, tunataka kuomba kwa pamoja. Jina lako litukuzwe Baba wa mbinguni. Asante kwa sababu umetuneemesha mpaka hapo. Ni kweli ya kwamba historia ya dunia inafungwa pole pole, watu wasijue. Angalia sasa, umetuneemesha tena, umetupatia nafasi ya pili ya kurudi hapa. Tunakumbuka mara ya mwisho tukifunga mkutano hapa tulipiga magoti na watu tukaomba, na umetuneemesha tena, tumerudi. Jina lako litukuzwe. Endelea kuandaa mioyo katika eneo hili kwa ajili ya kupokea ujumbe wa mwisho unaofunga historia ya dunia, ujumbe wa malaika watatu. Usikubali yeyote apotee. Watu wako na shida mbalimbali wasaidie, wenye haki wataishi kwa imani. Waliolemewa na dhambi wasamehe. Waliolemewa na dunia hii, nguvu za giza ukazivunja kwa jina la Yesu. Walioshindwa na bangi, sigara, mogoka, miraa, wengine wameshikwa katika hali za uwizi. Bwana, komboa hata vijana, usiwaruhusu wapotee katika tabia mbovu zilizoko katika miji. Okoa wengi katika ufalme wako. Tunaomba usiku huu wa giza utulinde na malaika watakatifu, tujalie neema ya kutanika kesho tena kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Endelea kututumia watumishi wako kuweza kufunua mengi yaliyofichika. Neema yako itutoshe. Asante kwa kuwa umetusikia. Tunapofumukana, malaika watakatifu wawe pamoja nasi hadi kesho panapo majaliwa. Kwa imani tumekuomba, na ni kupitia jina la Yesu aliye Bwana na Mkombozi tumeomba na kuamini.
Amina.
Amina. Barikiwa.
Amina.
Salamia mwenzako, amani ya Mungu. Watumishi wale tuko na nyinyi. Karibuni, karibu. Salamia mwenzako.